Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu watazamaji na wapenzi wafuatiliaji wa vipindi vyetu kupitia chaneli yetu hii pendwa ya Dr. Harun Sha'rawi TV, napenda kutumia fursa hii kwa mara nyingine tena kukaribisheni ili muweze kupata taarifa na mada zetu mbalimbali za uchambuzi wa masuala ya kisiasa, diplomasia pamoja na masuala ya kidemokrasia ndani ya bara letu la Afrika. Lakini sanjari na hivyo, ziko mada zingine ambazo huwa tunazitoa ambazo ni maudhui zinazotokana na mambo ya dini mbalimbali pamoja na dini yetu ya Kiislamu. Lakini kwa leo bado tunaendelea kujikita katika kipindi chetu cha Ijue Siasa pamoja na Demokrasia na masuala ya kidiplomasia ndani ya nchi zetu za bara la Afrika. Ukizingatia kwamba hili ndio bara mama, bara pendwa, bara ambalo lenye kumiliki rasilimali kubwa, rasilimali nyingi katika kila nchi takriban ambayo ipo ndani ya bara hili la Afrika. Bado tukiendelea kuangalia katika yale ambayo yanayojiri nchini Kongo, ni kwamba kwa mukhtasari sana tu kabla hatujaingia katika uchambuzi, katika mada ambazo tutakazoziangalia leo hii ni pamoja na nani ambaye anayehusika na kuanzisha fikra ya kwenda kuigawa nchi ya Kongo. Ni nani aliyekuwa mtu wa kwanza kuanzisha fikra hii na ni kwa nini alianzisha, malengo yake yalikuwa ni yepi na shabaha yake ilikuwa ni nini kuhakikisha kwamba nchi hii ya kidemokrasia ya Kongo inagawika, na nani ambaye aliyekwenda kupewa mamlaka na majukumu ya kusimamia hilo ndani ya viongozi ambao waliomo ndani ya Afrika yetu. Lakini pia tutaangalia tuhuma ambazo zimeibuka na kumlenga rais wa Kenya ambaye ni William Ruto kwamba anahusika na kulisaidia kundi la waasi wa M23 ambalo linaloongozwa na Kanal Sultani Makenga pamoja na Kanal Colonel Nangaa, ambaye huyu Colonel Nangaa alikuwa ni mmoja kati ya viongozi waliokabidhiwa mamlaka makubwa ya kuwa mwenyekiti wa tume au mkuu wa tume ya uchaguzi ndani ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo, na yeye ndiye ambaye aliyesimamia mchakato wote wa uchaguzi mpaka kwenda kumpitisha aliyekuwa rais ambaye ni rais sasa wa nchi hiyo Antonio Felix Tshisekedi wa Tshilombo. Lakini pia tutakuja kuangazia madhara ambayo yanaendelea kutokea kupitia uvamizi wa hawa waasi kundi la kigaidi la M23 ambalo linapewa msaada na nchi ya Rwanda tangu waingie kumiliki mkoa wa Goma, lakini pia waingie kumiliki mkoa wa Bukavu. Ni mauaji mangapi hadi sasa yamekwisha tokea? Wanawake wangapi ambao tayari wamekwisha bakwa? Kwa hiyo hayo yote tutakuja kuyaangalia, kuangalia ni namna gani Felix Tshisekedi Antonio wa Tshilombo aligomea kuenda katika mikutano ambayo iliyoitishwa na Umoja wa Nchi za Afrika Mashariki ukiongozwa na William Ruto ambaye ni rais wa Kenya. Ndugu zangu, kwanza kabisa kabla ya kuingia na kuanza kudadavua kwa mujibu wa mukhtasari tuliosoma hapo, na kuomba wewe mtazamaji wetu na ambaye unafuatilia vipindi vyetu hivi, kabla ya kwenda kusherehesha, basi hakikisha kama haujabonyeza alama ya subscribe, basi bonyeza alama ya subscribe. Kuna maandishi hapo chini yameandikwa subscribe, yabonyeze hayo maandishi, alafu kisha utaona alama ya kengele, pia ibonyeze ile alama ya kengele. Hekima yake ni nini? Ni kwamba itakufanya wewe kuwa wa kwanza kupata maudhui zetu, mada zetu na mihadhara yetu na taarifa zetu mara tu pindi itakapowekwa kupitia mtandao wetu huu adhimu na maridhawa wa mtandao wa YouTube. Lakini usisahau kubonyeza alama ya like, lakini pia kukomenti, kutupa mawazo yako, kutupa fikra zako, ili na yale ambayo unayoyafahamu mengi zaidi ya haya, ili pengine tuje kuyachukua na kuyafanyia kazi, ili hawa wafuatiliaji na watazamaji na jamii nzima kwa ujumla iweze kufaidika kupitia chaneli yetu hii na chaneli yetu hii pendwa. Mchambuzi wako si mwingine bali ni yule yule mtaalamu wa masuala ya sayansi ya jamii pamoja na mbobezi wa mambo ya kisiasa na demokrasia na diplomasia la bara ndani ya bara letu la Afrika, si mwingine ni Dr. Harun Sha'rawi, ambaye ndio mwenye TV yake hii ya Dr. Haroon TV. Sasa tunaanza na topic ya kwanza. Kwa nini, ni nani ambaye aliyekuwa muasisi mkuu wa kuja kuleta fikra, aliyeleta fikra ya kuja kuigawanya hii nchi ya Kongo? Ikumbuke kwamba fikra hii, mtu wa kwanza miaka 32 iliyopita, mtu wa kwanza aliyekuja kuasisi fikra hii alikuwa ni rais wa Marekani anayeitwa Bill Clinton. Rais wa Marekani ambaye anaitwa Bill Clinton ndiye mtu wa kwanza aliyekuja kuleta fikra ya kuigawa nchi ya kidemokrasia ya Kongo, na ambaye aliyetakiwa kuja kusimamia jukumu hilo alikuwa ni Paul Kagame, kwa ahadi kwamba yeye ndiye atakayekuwa mfalme mkuu, the king of East Africa. Yeye ndiye atakayekuwa atakuwa mfalme wa hizi nchi za Afrika Mashariki. Tunapokusudia nchi za Afrika Mashariki, maana yake tunachukulia Uganda, lakini pia tunachukulia Kenya, lakini pia tunachukulia Burundi, lakini pia tunachukulia Tanzania, lakini pia tunachukulia Rwanda yenyewe, kwamba yeye ndiye atakayekuwa ni mfalme iwapo atafanikisha zoezi hili. Kwa hiyo anapewa majukumu hayo ya kuja kuhakikisha kwamba anasimamia ajenda hii ambayo ilianzishwa na Bill Clinton kwa ajili ya kuja kuimega Kongo, jimbo la kaskazini liwe ni nchi ambayo inayojitegemea, lakini baadaye itakuja kuunganishwa na Rwanda iwe ni nchi moja. Lakini kwa nini alichaguliwa Paul Kagame na msukumo huu wa Bill Clinton ulitoka wapi? Ikumbuke kwamba Bill Clinton kabla ya kuja huku kuonana na Rais Kagame na kumpa hiyo fikra, alionana na matajiri wa Kiyahudi. Hawa matajiri wa Kiyahudi, moja kati ya mikakati yao au ajenda zao ni kuhakikisha kwamba wanaitawala dunia. Wanaitawala dunia katika nini? Wanaitawala dunia katika kumiliki rasilimali zote zilizopo katika hii dunia ambayo inayotokana na mafuta, rasilimali za gesi, lakini pia rasilimali za madini. Kwa hiyo kila sehemu kwenye madini wawekezaji wakubwa ni wao kupitia makampuni yao. Mfano kule Burkina Faso pamoja na Mali pamoja na Niger yako makampuni makubwa ambayo yanatambulika kwa uwekezaji yanaitwa Barrick pamoja na Acacia. Haya ni makampuni ambayo yamejikita katika kuwekeza katika masuala mazima ya madini na hasa madini ya dhahabu. Nafikiri hapa kwetu pia wapo Barrick pamoja na Acacia. Asasi, yani msingi wa haya makampuni ni makampuni yanayomilikiwa na Wayahudi, na hii ni ajenda, tusikilizane vizuri ndugu zangu, hii ni sehemu ya ajenda zao. Ajenda hizi zinatokana na nini? Mwaka 1811 kama sijakosea, kiliandaliwa kitabu maalum cha Mayahudi ambacho walikuwa wameweka ajenda 24 kwamba ya namna gani ya kuweza kutawala dunia. Kwa hiyo moja kati ya ajenda zao kuu ni kuhakikisha kwamba wanakamata rasilimali zote za migodi ya madini ilizopo duniani. Kwa hiyo pamoja na gesi, pamoja na mafuta, pamoja na mafuta ya petroli. Sasa ukija ukatazama ndani ya kile kitabu wameeleza kwamba wao humma sha'bullahi al-mukhtari, ndiyo taifa bora ulimwenguni la Mwenyezi Mungu ambalo limeteuliwa kuja kuwa ni watawala kwa mataifa mengine. Kwa hiyo moja kati ya mikakati yao walioiweka namna gani ya kwenda kutawala hii dunia ni kuhakikisha kwamba wanamiliki na kuitawala rasilimali zote zilizopo hapa duniani. Kwa hiyo wakaandika katika kitabu chao kwamba ajenda yao ni kuhakikisha kwamba wanakamata nchi zote minaniri ila Furati, minalfurati ila Nili, yaani kuanzia nchi zote zinazoungana katika mto Furati Maana yake ni kwamba unapokusudia nchi za mto Furati unakusudia nchi za Mashariki ya Kati ambazo ni nchi za Waarabu. Kwa hiyo wao wanataka wamiliki hizi nchi zote za Waarabu. Baada ya kumiliki nchi zote za Waarabu, ndio wanakuja katika nchi za mto Nile. Unapokusudia nchi ambazo zinazoambatana na mto Nile, maana yake unakusudia Misri, unakusudia Ethiopia, unakusudia Sudani, unakusudia Kenya, unakusudia Uganda, unakusudia Tanzania, unakusudia Rwanda, unakusudia Burundi na unakusudia nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Unaweza ukaona mikakati yao ilivyokuwa mirefu. Kwa hiyo Bill Clinton baada ya kuchukua ushauri huu kutoka kwa Mayahudi ambao ndio wamekamatia Congress ya Marekani kwa 99%, wako wenyewe na wanajua namna gani ya kupanga mikakati yao ili kuweza kuitawala dunia hii. Kwa hiyo Rais Bill Clinton alikutana na hawa matajiri ambao hawa matajiri wanatoka katika ukoo wa Kiyahudi ambao unaoitwa Rothschild, ndio asili yao Rothschild. Hawa Rothschild mpaka sasa ndio ambao wamekamatia uchumi huu wa dunia, ndio mpaka leo wamekamatia uchumi huu wa nini, nusu ya uchumi wa dunia ambayo inakadiriwa kwamba wanamiliki dola trilioni 500, dola trilioni 500 ambayo ni sawa na nusu ya uchumi wa dunia. Kwa hiyo baada ya kuonana ikaonekana kwamba yeye atumike kuja kutekeleza ajenda hiyo kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Kwa nini? Ndio maana alipofika kwa nini sasa? Kutokana na jiografia ya hizi nchi, ni nchi ambazo zinamiliki madini ndani ya bara hili la Afrika. Baada ya kuwa tu wamekwisha fanikiwa kule Mali, wamekwisha fanikiwa Chadi, wamekwisha fanikiwa Senegal, wamekwisha fanikiwa Ethiopia, wamekwisha fanikiwa Niger, wamekwisha fanikiwa Burkina Faso. Sasa tunahamia nchi za Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo huku mtu ambaye pekee aliyeteuliwa kwa ajili ya kutekeleza ajenda hiyo alikuwa ni Paul Kagame, kwa sababu ajenda yao kwanza ilikuwa ni kuikamata nchi ya Kongo. Ajenda yao ilikuwa ni kuikamata nchi ya Kongo, hasa katika ukanda wa kaskazini ambako ndiko kuna mikoa ya Goma pamoja na Bukavu na Kivu, nchi sehemu ambayo inaongoza kwa kuwa na madini mengi ndani ya nchi ya nini, ndani ya nchi ya Kongo. Kwa hiyo moja kwa moja Bill Clinton baada ya kuwa amekuja, akaja akakutana na Rais Paul Kagame akampa ajenda hii. Kwa hiyo ikatumika namna ya kuingia Kongo, itumike kigezo cha nini? Cha ukabila, kigezo cha kwenda kutetea kabila la Banyamulenge, kigezo cha kwenda kutetea kabila la Watusi ambalo lilikimbilia katika nchi ya Kongo kutokana na machafuko ya mwaka 1994 ndani ya nchi yaliyotokea katika nchi ya Rwanda. Kwa hiyo Paul Kagame anahusika na kuanzisha vikundi vya kigaidi na kuvipa sapoti, ambavyo vikundi hivi ni pamoja na kuanzisha hichi kikundi cha M23 ambacho kiko na Kanal kinachoongozwa na Kanal Makenga pamoja na Colonel Nangaa. Kwa hiyo Paul Kagame anahusika moja kwa moja na ajenda hii kwa ajili ya kuja kuigawa nini? Kwa ajili ya kuja kuigawa Kongo. Lakini nyuma yake sio kuigawa tu au kutetea kabila, ni kutokana na rasilimali zilizoko pale ambazo zinatakiwa kumilikiwa na nchi za magharibi ikiwemo nchi ya Marekani. Kwa nini? Kwa kupitia rais au ajenda iliyotengenezwa na huyu rais wa Marekani kipindi hicho ambaye anaitwa Bill Clinton. Sasa ukija kuangalia kwa nini Myahudi anazitaka hizi nchi na kwa nini aliweza kutumia Paul Kagame kama sehemu ya mtu ambaye atakaingiza ajenda ya ukabila. Ikumbukwe tu kwamba nchi hizi Myahudi alikuja kutawala bara la Afrika, moja kati ya nchi zilizoko bara la Afrika. Nchi hii ni ya Ethiopia. Baada ya kutawala Ethiopia, pale akatengeneza kizazi cha Mayahudi weusi ambacho kwa pale Ethiopia wanatambulika kama kabila la Wafalasha.
Tambueni vizuri, wakati Myahudi ameingia na kuitawala Ethiopia, kwa hiyo pale alitengeneza kizazi ambacho kinatokana na kabila la Wafalasha, yani Wayahudi weusi ambao kule Ethiopia wanatambulika kama Wafalasha. Mwaka wa 2012 kuja 2013 ilibidi Myahudi atume ndege maalum kwa ajili ya kwenda kuwachukua wale Wafalasha, na akidai kwamba ni Mayahudi na hawastahiki kukaa katika bara la Afrika, ikabidi awachukue na kuwapeleka katika nchi ya Israeli. Kwa hiyo baada ya kutengeneza hapo, hawa Wafalasha hawa ndio ambao walienda wanatambaa kutoka Ethiopia kuja Sudani, kutoka Sudani kuja Somalia, kutoka Somalia kuja Kenya, kutoka Kenya kuja Uganda, kutoka Uganda kuja Rwanda, na kutapakaa katika baadhi ya nchi kulingana na matukio yalivyokuwa yanatokea. Wengine walikuja katika njia waliingia katika nchi za Burundi, Uganda pamoja na Tanzania katika njia ya ufugaji, lakini wako ambao waliingia katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo kwa njia ya kwenda kufanyaje? Kwa njia ya kukimbia machafuko yaliyotokea katika nchi zao, jambo ambalo sasa limewafanya wao kuwa kama nini? Kama raia, na kuwafanya serikali ya Rwanda chini ya Paul Kagame kuwapa sapoti hawa kwa kigezo cha ukabila, lakini wakiwa na lengo lao la kuja kutawala hizi nchi za Afrika Mashariki na Kati. Na lengo la kuigawa nchi hii ya Kongo ni kutokana na madini yaliyopo, na hii imekuwa ni sera ya Myahudi kama ambavyo alivyofanikiwa kuigawa kati ya Misri na Sudani ambazo huko nyuma zilikuwa ni nchi moja, lakini akaja akagawa Somalia. Kuna Somali mbili, kuna Somaliland lakini pia kuna Somali kama Somalia. Lakini pia fikra ambayo inayokuja kutengenezwa sasa ni kuja kuigawa Kongo, kwa maana iwe Kongo ya Kusini na Kongo ya Kaskazini. Kongo ya Kusini ndio kusudia kwenda Kinshasa na mikoa mingine, na Kongo ya Kaskazini ndio hii inakusudia Goma, Kivu pamoja Uvira, Kalemi na mikoa mingine. Sasa hii ni ajenda ya Mayahudi ya kutaka kutumia jambo hili la kuzigawa hizi nchi ili waweze kuwatawala. Ndio maana utaona kama vile kule Sudani kuna Sudani Kusini na Sudani Kaskazini. Zote hizi ni ajenda zao, kwamba mkisha pasuka yeye anaingia anakuja kuwatawala katika mtindo ambao ni mtindo mpya. Sasa baada ya kuteuliwa Paul Kagame moja kwa moja kutekeleza hii ajenda, wakawa wanatafuta ni viongozi gani watakaoweza kutawala, ambao wanaokwenda watakaoweza kusimika utawala wa Wahima kwa maana ya Watusi, utawala wa Wahima kwa maana ya Watusi. Somalia tayari wakawa wameshawini, Uganda wameshawini, Sudani Kusini tayari wamekwisha wini. Alkadhalika sehemu ambazo walizoshindwa ni wapi? Ni Kenya tayari wamekwisha wini. Sehemu ambazo walizoshindwa ni Burundi, Tanzania pamoja na Kongo. Lakini hapo nyuma katika utawala wa Desire Kabila, baada ya kufa Desire Kabila aliwekwa mtoto wa Desire Kabila ambaye anaitwa Joseph Kabila. Huyu Joseph Kabila inasadikika kwamba sio mtoto wa moja kwa moja ambaye anahusika na Joseph Kabila, bali ni mtoto ambaye aliyekutwa amebebwa na mama yake mgongoni. Yaani wakati mama yake anaolewa na Joseph Kabila na Desire Kabila, Joseph Kabila alikuwa yupo mgongoni, ambaye baba yake anasadikika, baba yake na mama yake wote hawa, baba yake alikuwa ni nani? Baba yake alikuwa ni Mtusi. Kwa hiyo hata yeye alikuwa anawakilisha kabila la Watusi katika ardhi ya Kongo, jambo ambalo sasa lilikuja likamfanya atengeneze serikali kwa kuwashirikisha na kuwaingiza Watusi katika ardhi ya nini? Katika ardhi ya Kongo, katika jeshi la Kongo, katika serikali ya nini? Katika serikali ya Kongo. Sasa nchi hizi za Afrika Mashariki na Kati zikiwa katika ajenda hizo na msimamizi mkuu akiwa ni Paul Kagame, katika nchi ya Kenya wakaweza kumsimamisha anayeitwa William Ruto. Ndio maana utaona sasa kwamba huyu Colonel Nangaa pamoja na Sultan Makenga wakaja kutengeneza umoja baada ya Colonel Nangaa kujitoa katika serikali hii. Baada ya kujitoa katika serikali ya Felix Tshisekedi Antonio wa Tshilombo, Moja kwa moja akaamua kwenda kujiunga na waasi wa M23 ambalo kundi hili liko chini ya Colonel Sultan Makenga. Lakini kabla ya kujiunga walipaswa kuondoka katika nchi zao na kwenda katika nchi ya Kenya katika jiji la Nairobi, na wakaweka mkutano na makubaliano maalum ya kwamba lengo lao ni kuja kuhakikisha kwamba wanaigawa nchi, lakini pia ukanda huu wa kaskazini inakuwa ni nchi rasmi ambayo baadaye itakuja kuunganishwa na Rwanda. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, wataingia kwa kigezo cha makusudi cha kuja kuwaokoa au kuwalinda au kuwapa nafasi Watusi ambao kule wanatambulika kama Banyamulenge, ambao serikali ya Tshisekedi kwamba haiwatendei haki na inawabagua. Ajenda ya pili hiyo. Ajenda ya tatu ni kuhakikisha kwamba wanafanya mapinduzi kwa ajili ya kuja kupindua serikali ya Felix Tshisekedi Antonio wa Tshilombo. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vilivyoibua maswali mengi na kuleta mashaka makubwa ambayo yamepelekea pia kuzua tuhuma kwa Rais William Ruto kuonekana kwamba na yeye anahusika moja kwa moja na kulipa sapoti kundi hili la M23, kundi la kigaidi ambalo kwa mwanzo na mpaka sasa linajulikana kwamba linafadhiliwa na serikali ya Rwanda chini ya rais wao Paul Kagame. William Ruto kupitia serikali yake alikuwa na uwezo wa kukataa kwamba watu hawa wasifanye mkutano na kutangaza uasi katika nchi ya Kenya, wasitangaze uasi katika demokrasia ya Kongo kupitia nchi yake ya Kenya. Lakini William Ruto aliweza kukaa kimya. Kwa nini akae kimya? Ina maana alikuwa anasapoti haya mauaji ambayo leo yanaendelea kutokea katika nchi ya Kongo. Haya mauaji, haya madhara, vitisho, watu kuhama makazi yao ambayo yanaendelea katika demokrasia ya Kongo, maana yake William Ruto moja kwa moja aliyasapoti mambo haya na kuyabariki, kwa sababu mkutano uliowafanya wao watoke hapo na kwenda kuanza kufanya operation ya kuivamia nchi ya Kongo umefanyikiwa kwake na yeye alijua, lakini mwisho wa siku hakufanya jambo la aina yoyote kwa kukemea au kukataza au kuwapa option nyingine kwamba wafanye mkutano lakini wasifanyie katika nchi yake. Lakini haya yote yalifanyika katika nchi yake. Na moja kwa moja ikumbukwe kwamba Kenya imekuwa inahusishwa zaidi na baadhi ya vikundi vya kigaidi ambavyo vinaendelea kutokea na kushika hatamu. Kwa mfano kama kule Sudani palikuwa kuna kundi linaitwa Janjaweed ambao kabla mambo yao waliokuwa wakiyafanya meeting zao zote walikuwa wanakutana katika nchi ya Kenya. Lakini pia rais ambaye aliyoko sasa William Ruto mwaka 2010 aliweza kuwa ni mmoja wa washtakiwa wa mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai duniani ICC. Iliweza kumshtaki kutokana na mauaji yaliyofanyika Kenya wakati wa Rais Mwai Kibaki, kwamba na yeye ni sehemu ya watu walioshiriki katika nini? Walioshiriki katika mauaji hayo. Kwa hiyo na yeye alihusika, japokuwa hatua za kuchukuliwa zilisuasua na ndio maana zimemfanya mpaka leo kuwa rais. Ina maana kwamba kwa nini ajenda hii, ina maana kwamba moja kwa moja na yeye anahusika na haya mambo. Lakini tunakuja kujiuliza kwa nini anahusika. Ikumbuke kwamba yale malengo ya kumfanya Mtusi aweze kutawala Afrika Mashariki na Kati, yani ziwe chini ya utawala wa Wahima, ziwe chini ya utawala wa Wahima, maana yake ni kwamba Rais William Ruto na yeye ni sehemu ya Wahima, na yeye ni Mtusi kama vile ambavyo alivyo rais wa Somalia, na yeye ni Mtusi kama ambavyo alivyo rais wa Sudani Kusini, na yeye ni Mtusi kama vile ambavyo alivyo rais wa Ethiopia, na yeye ni Mtusi kama ambavyo alivyo Rais Paul Kagame wa Rwanda. Kwa hiyo hawa watu ajenda yao ni moja. Na kwa kuwa sasa William Ruto amepewa mamlaka ya kuwa mwenyekiti wa nchi za Afrika Mashariki na Kati, maana yake alichukua majukumu ya kuita mkutano ambao kazi yake mkutano huu Ni mkutano wa kidemokrasia ambao utakaofanya kazi ya kufanya masuluhisho baina ya waasi pamoja, yani baina ya kundi la kigaidi la waasi lililoko chini ya Sultani Makenga ambao linafadhiliwa na Rwanda na baina ya serikali halali ya Felix Antonio Tshisekedi wa Tshilombo, jambo ambalo sasa alitakiwa afanye kabla ya machafuko, kabla ya uvamizi, lakini yeye amefanya baada ya uvamizi. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba Antonio Felix Tshisekedi alikuwa yuko sahihi kutohudhuria hii mikutano ambayo iliyowekwa wala hivi vikao ambavyo vimeandaliwa, kwa sababu huwezi ukaja ukafanya masuluhisho yanayosimamiwa na mtu ambaye yeye ndiye wa kwanza aliyesapoti mauaji ndani ya nchi na uvamizi ndani ya nchi yako ambayo ni nchi halali, kwa malengo ya kuja kutaka kupindua serikali hiyo. Kwa hiyo Felix Tshisekedi alikuwa yuko sahihi. Lakini kabla ya kuendelea, Felix Tshisekedi nini alichokifanya? Felix Tshisekedi alichokifanya ni kuhakikisha kwamba ahudhurii hii mikutano ambayo iliwekwa kwa sababu za kiusalama, lakini kutokana na unafiki ambao uliopo, mazingira ya kinafiki ya kuwa na viongozi wanafiki ambao leo wanaonyesha sura hii na kesho wanaonyesha sura hii, hawataki kuwa na msimamo, ambao wako katika umoja huo, yani wao wako katika umoja huo si kwa lengo la kuleta manufaa kwa raia wa nchi wanaohusika, bali ni kwa lengo la kuangalia maslahi yao binafsi na ajenda zao binafsi za kiutawala. Kwa hiyo Antonio Felix Tshisekedi alifanya ziara maalum kwa ajili ya kwenda kukutana na mabeberu. Mabeberu hao ni mabeberu wa nchi za magharibi ambao wako nyuma ya huu mgogoro, ambao wako nyuma wa haya makundi ya waasi na ndio ambao wanashiriki moja kwa moja katika kutoa misaada. Ikumbuke kwamba moja kati ya ziara zake, yani miongoni mwa ziara zake alizofanya, alikwenda Uingereza, alikwenda Ufaransa, lakini pia alikwenda Ujerumani, lakini pia alikwenda Marekani pia kwa ajili ya kutafuta suluhisho la kidiplomasia juu ya migogoro hii, akiwa na imani kwamba matokeo chanya ndiyo yatakayoweza kumpa nafasi ya yeye kwenda kupambana baada ya kuwa amewaelezea uhalisia wa makundi haya na nani ambaye aliyoko nyuma yake. Ziara ambayo imeleta tija. Lakini kumbuke, katika Baraza la Umoja wa Mataifa, baraza hili la Umoja wa Mataifa lina wanachama 15. Wanachama hawa 15 yuko Mchina, yuko Uingereza, yuko Marekani, yuko Mrusi, lakini pia yuko Mfaransa. Hawa ni wanachama watano asasi ambao ndio walianzisha umoja huu wa Baraza la Umoja wa Mataifa. Hawa hawabadiliki, na wanachama 10 ni wale ambao wanaobadilika mara kwa mara, kila baada ya muhula wanabadilika, kila baada ya muhula wanabadilika. Ikumbuke katika hawa wanaobadilika kwa sasa wapo Sierra Leone, lakini pia wapo Algeria, lakini pia wako Somalia. Hizi nchi zote tatu ni sehemu ya nchi ambazo zilikuwa chini ya ukoloni wa Mfaransa. Sasa wakati Felix Tshisekedi anayafikisha haya, alikuwa haungwi mkono zaidi ya mara mbili. Kwa mara ya tatu ndio ikabidi aungwe mkono. Kwa sababu gani? Hawa walikuwa hawampi ushirikiano kwa sababu wanajua ajenda yao ni kukamata nchi za Afrika Mashariki na Kati kutokana na rasilimali ili waweze kujichotea.
Nitoe angalizo kwa ndugu zangu Waislamu ambao wao au ninyi mnajifanya mmesoma sana na mnajua sana, na tunapoweka taarifa hizi za yale ambayo yanaendelea katika bara letu la Afrika, hasa katika hii migogoro ya kivita, mnakuwa mnajisahau na kutaka kuona kwamba hivi vitu katika haya magrupu yetu havihusiki, ni vitu ambavyo vinaleta chuki, yani kana kwamba sisi hakuna ambacho kinachotuhusu katika haya ambayo yanayoendelea, na kutaka kuwaona kwamba wengine wanakosea na nyinyi ndiyo mnapatia zaidi. Ndugu zangu, msisahau haya maneno kwamba mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimar yahmilu asfara bi'sa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah, kwamba tusiwe kama wale ambao wamebeba, walijaliwa kupewa kitabu cha Taurati Alafu baadaye wakaacha kukibeba, wakaacha kuyafanyia kazi yale yaliyomo mle katika kitabu, kwamba sisi tumepewa Qur'ani, lakini mwisho wa siku tunataka kufanya kwamba vile vilivyomo mle havituhusu. Qur'ani imehadithia, imezungumza yale yote ambayo yanayojiri katika hii dunia, imezungumza vita mbalimbali vilivyokuwepo, kuna visa mbalimbali ili sisi tuweze kujifunza. Kwa hiyo mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha, mfano wa wale ambao waliopewa Taurati kisha baadaye wakaacha kuyafanyia kazi yale yaliyomo mle, kamathali lhimar yahmilu asfara, ni kama vile mfano wa punda aliyebeba mzigo ambao yeye haumnufaishi, unampa tabu tu, kwamba haumnufaishi kitu chochote. Sasa mfano huo ndio wale ambao kazi yao ni kukadhibisha maneno ya Mwenyezi Mungu, kazi yao ni kukadhibisha aya za Mwenyezi Mungu, kuwaona kwamba watu wengine hawafai, kwamba wao ndio wanafaa, kwamba habari hizi hazituhusu za nchi zingine, kwamba nyinyi mnasahau kwamba ya ayyuhalladhina amanu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Tumefahamiana vizuri. Hizo zote ni aya zinazozungumzia mifumo ya kidemokrasia, mifumo ya kidiplomasia ambayo sisi binadamu tunahusika nayo, kwamba ulimwengu huu ni kijiji. Linapotokea dhara kwa mtu mwingine, sisi inatakiwa lile dhara iwe ni ibra kwetu, iwe ni mazingatio, iwe ni mawaidha, namna gani.